Projects za Rais Uhuru Kenyatta hakuna hata moja umemaliza. Barabara zimesimama, maji imesimama, stima imesimama. Wewe unasema unataka kujengea watu manyumba. Sasa hii manyumba kama hakuna barabara, watu watafika kwa hii manyumba wakipitia wapi? Sasa wewe uko na kibarua kubwa sana. Kuje uongee na hii watu. Na usikasirike ukija, kuja tu polepole vile ulikuja na Biblia kanisani. Ore oka oka kama mwathani yake atia. Hii hasira imetoka wapi? Na ulikuwa unakuja kanisani mzuri, tunaku nini, unaleta milioni 2 tangu tukuchague, kwani ulisahau hii kanisa ziko? Kuja na usikuje na hasira. Ukuje uongee na hii watu pole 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 pole, uambie walikukosea wapi. Wewe umeenda pale Baringo umenunua busi ya kwenda Christmas zaidi ya milioni 60. Saa ile mnanunua mambuzi pale Nairobi, unabomolea watu wakati ya Christmas. Watu maskini unabomolea hawa pale Nyamavila, hawana kitu ya kukula Christmas, watakaa nje, wewe unanunua mambuzi ya kwenda Christmas. Na hii ni watu walikupenda, walikuchagua. Hiyo ndio maneno utakuja kung'ang'ana nayo hapa. Mimi pale nimwambia rais, hii maneno ya universities ilikuwa naendelea mzuri, watoto wanasoma kupitia HELB. Hii umelete ni ya kutatiza watoto wetu. It's too expensive. Anasema wachana na hiyo maneno, wacha tufanye vile tunataka. Mambo hii ya NHIF ilikuwa naenda mzuri, nalipa 500 kwa whole family. Ikaletwa ingine, namwambia rais, hii watu wataki. Anasema wacha tujengee watu manyumba, namwambia hapana, watu watajijengea manyumba yao. Wajengee barabara na waletee maji na stima. Si manyumba mtajijengea? The voice of the church is the voice of God. Na ndio tunasema hii wakati umekuwa mgumu as a country, where leaders are not listening to Kenyans, where senators and MPs have been bribed, they don't talk. It's only the church that can talk for us. And I'm very happy our church, the PCEA, of late has come out very strongly. Na tulikuwa na makampuni karibu 56 zilikuwa zinatengeneza ile pombe ya kuua watu. Hizo mafactory yote nikafunga, tukawacha mbili, tukiwa na kamati ambayo nilisimamia. Na baada ya sisi kufunga hizo factories na kukaza machiefs na police, pombe ikapungua. Vijana wakaanza kurudi nyumbani, wakaanza kuoga, hata wasichana wetu wakaanza kupata watoto. Na tukaanza kuona dalili inarudi, hasa hapa kwa Mlima Kenya, Nakuru, Laikipia, Nyandarua, pahali tulikuwa tumewezwa sana na hii pombe haramu. Ndio PS wa Internal Security akaambiwa na rais kwenda fungua hizo makampuni. Na makampuni zisipofunguliwa zikaambiwa sisipeleke hiyo pombe pahali ingine, silete hapa kwa Mlima Kenya. Na ndio mimi nikakuwa na shida sana na rais, na nikamwambia tukiwa Nyandarua, nikamwambia unakosea watu wa Kenya, hawa watoto wetu kufungulia hao pombe iwaue ni makosa. Hiyo pombe ilifunguliwa hizo companies mpaka wa leo haiuzwi Rift Valley, haiuzwi anywhere else. Pombe ile yote sumu inaletwa katika mlima. Jana pale Bahati hapa Nakuru kumekufa watu 3. Si mliona kwa TV jana? Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. And it is immoral, it is unacceptable to target a community for destruction and extinction through the sale of poison to them. Hao watu walikupenda ya mlima na Kenya ingine, wakikwambia Kenya haiendi mzuri, mbona unatukana hao, unawaambia hao wako na pepo? Si ndiye alisema? So ukuje ujibu, kwa nini wewe watu walikupenda, watu walikuchagua, watu walikuombea, mbona unawatukana? Kwa nini wakikwambia chanjo uwaeleze ni ya nini hii ya ng'ombe, unawatukana, unasema they are stupid? Kwa nini? Ukija hapa uambie hii watu Hao wahubiri ya kanisa walikuombea, wakakuunga mkono, wakaambia washirika wakuunge mkono. Mbona unatukana hao, nasema hawajasoma? Na ni wale wale tu ulikuwa unakuta hao siku ya Jumapili. Ukuje uambie hii watu ya mlima, kwa nini unatumana pombe iko na sumu iue watoto wao? Na walikuchagua, walikupenda. Rais, maswali yako ni zaidi ya 100. Lakini hiyo 5 6 wewe ujitayarishe. Na usikae kuje. Hii hasira imetoka wapi? Na ulikuwa unakuja kanisani mzuri, tunaku nini, unaleta milioni 2 tangu tukuchague, kwani ulisahau hii kanisa ziko? Kuja na usikuje na hasira. Kuja uongee na hii watu pole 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 pole, uambie walikukosea wapi.
We are hurt. Personally, I am. Because the teachers who voted for William Ruto in Naivasha are not going to get jobs, and jobs are going to be gotten by people who did not vote for him. It's hurting. Jobs are going one way.
Shiriki wamekuja tushiriki pamoja katika ibada hii. Karibuni sana tunapoendelea na ibada. Si kanisa tushangilie Bwana kwa sababu ya kutupa hawa wageni.
Ngai wa magegania, we worship you God. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩna mabataro matiganĩte Mwathani, na nĩmo maya tũrehete harĩ we Ngai. Ũĩ maũndũ maitũ mothe. Ye. Tunakumbuka miaka 5 wakati Reverend David alijiunga nasi wakati wa COVID. Mungu, tulikuja hapa mwaka wa 2020, tulikuwa tunakuomba tukakulilia Bwana na
A song in Kenya Sign Language. Karibuni.
Tulia. Kwetu sisi totoo hii kwetu ni ndoto, vile wapendwa na watoto kulia na kushoto.
Wao umetembelea kila mmoja wao. Tumeomba hapa kanisani, wengine Lakini ukatuonyesha mwisho wetu ndio mwanzo wako.
Nitakavyotaja, tutaanza kwa watoto wetu. Tuko na dance ya Brigade.